Kwenye Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12 anajaribu kufafanua habari ya shika ulicho nacho. Anajaribu kufafanua ya kwamba naja, tazama naja upesi, tazama naja upesi, na ujira wangu uko mkononi. Kumbe anapotuambia tushike tulicho nacho, maana yake ni kwamba kuna ujira ambao anapokuja anakuja nao, kuna ujira ambao Bwana anapokuja anakuja nao. Na nataka nikwambie asubuhi ya leo, nataka nikukumbushe asubuhi ya leo ya kwamba huo ujira ambao Bwana anakuja nao ni ujira wa namna gani? Huo ujira ambao anakuja nao ni ujira wa namna gani? Na umejiandaje kupokea huo ujira? Umejiandaaje kupokea huo ujira wa Yesu Kristo? Umejiandaaje kupokea huo ujira wa Bwana? Na ni ujira ambao anasema kwenye Ufunuo huo huo ile sura ya 6 ya kwamba watu watakimbizana, wale ambao hawajaandikwa kwenye kitabu cha uzima, wale ambao jina lao haliko kwenye kitabu cha uzima, watakimbizana huko na huko, watakimbizana mashariki, watakimbizana magharibi. Kwa nini? Kwa sababu ujira wa Bwana juu yao si ujira wa amani. Ujira wa Bwana juu yao si ujira wa amani. Oh, asubuhi ya leo nakukumbusha ya kwamba tengeneza maisha yako, ya kwamba tengeneza maisha yako. Jiandae mapema baba, jiandae mapema mama, maana saa inakuja ambayo haitaweza kuacha salama. Saa inakuja ambayo haitaweza kukuacha salama. Ujira wa Bwana, ujira wa Bwana ni juu ya kile ulichokishika. Umekitumiaje wewe? Ujira wa Bwana unakuja, ujira wa Bwana unakuja. Umeshika nini? Umeshika nini? Nini umeshika? Na saa ipo na wakati upo ambao unazungumzwa ya kwamba shika ulicho nacho, tazama naja upesi, tazama naja upesi, kumlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake, kumlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Na ukisoma maandiko anasema ya kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, ili wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Kumbe matendo ya mtu, matendo ya mtu yako nyuma yake, yako nyuma yake, yanamfuata, anapiga hatua na yenyewe yako nyuma, yanafuatana na yeye kwa lengo moja tu, ya kwamba yataweza kushuhudia mbele za Mungu, yataweza kushuhudia mbele ya ujira wa Bwana, yataweza kushuhudia wakati ambao wewe hauna hii wala lile, yataweza kushuhudia ya kwamba huyu jamaa alikuwa hivi na hivi, yataweza kushuhudia ya kwamba huyu mtu alikuwa wa namna fulani fulani fulani. Umejiandaaje? Maandalizi mazuri ya safari uliyoifanya na safari ya kwenda mbinguni, hayo maandalizi umejiandaaje? Umejiandaaje? Wakati na majira unaokuja unakukuta huko vipi? Unakukuta huko namna gani? Unakukuta kwenye jambo gani? Unakukuta unafanya nini? Kitakachokushuhudia ni matendo ya namna gani? Matendo ya namna gani? Ya kuikubali dunia, ya kuipenda dunia, Na mambo yake au matendo ya namna gani ya kumpenda Mungu na kumshika Mungu na kushika wokovu sawasawa na gharama ya watu ambao waliweza kutangulia, mitume walioweza kutangulia, manabii walioweza kutangulia. Au unashika kwa gharama ya namna gani? Unashika kwa namna gani? Ndugu yangu, asubuhi ya leo nikukumbushe, unashika kwa namna gani? Leo tuko wazima, tunatembea, tunapiga misele, tuna move, tunatembea, tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, safi kabisa. Lakini kuna wakati ambao utajikuta kwamba viungo havifanyi kazi, macho tu ndo yanafanya kazi, macho tu, yaani unaangalia hivi, shingo haigeuki, mdomo haufanyi kazi. Wakati unatamani hata toba, mdomo haufanyi kazi. Lakini ukija kukumbuka, nakumbuka, nasema lakini ningetubu wakati ule, lakini ningetubu wakati ule, hata nisingesumbuka saizi, nisingesumbuka. Lakini kwa nini? Kwa sababu wakati ule ulikuwa na kiburi cha uzima, wakati ule ulikuwa na kiburi cha uzima. Jambo ni moja tu, ya kwamba tengeneza maisha yako, jiandae mapema, maana wakati na saa usiozani Yesu anarudi. Wakati na saa usiozani Bwana anarudi. Wakati na saa usiozani anakuja na ujira. Ndio maana natukumbusha kwamba tushike tulicho nacho, tushike tulicho nacho. Bahati mbaya leo watu wanashika uganga wa kienyeji, watu wanashika uchawi, watu wanashika nguvu za giza. Ukimgusa kidogo mtu anakwambia biashara haiwezi kwenda vizuri bila ilizi kiunoni. Ukimshika mtu anakwambia wewe niache kwanza kidogo, hilo fundo wangu ndo mtaji wangu. Asubuhi ya leo nakukumbusha ya kwamba huo mtaji wako, hilo fundo ya uganga, hilo fundo ya kichawi ambalo umelishikilia sana, ukisema kwamba ndio tiketi ya kufanya biashara vizuri, ndio tiketi ya kuendesha vizuri, ndio tiketi ya kuendesha kampuni vizuri, uko wakati na saa ambayo inakuja, utalia sana kusaga meno ukijiuliza kweli kale kafundo tu au ni lingine lipi tena ambalo imekuwa sababu ya mimi kuikosa mbingu. Utajiuliza sana ya kwamba je, ni habari tu ya mila au kuna jambo lingine? Lakini jambo ni moja tu ya kwamba matendo yanafuatana na mtu, matendo yako nyuma ya mtu. Ulimtukuza nani hapo duniani? Ulimwinua nani hapo duniani? Ulimtukuza nani?